Yeah, mtazamaji wa Masanja TV, karibu sana sana. Mimi naitwa DJ Tisa aka Nico Makas. Leo bwana, nimepata nafasi ya kukutana na mshikaji mmoja hivi ambaye alipata nafasi ya kuperform kwenye mashindano ya Tulia Street Dance, Street Talent ambayo yalifanyika hapa Mbeya viwanja vya Airport. Sasa kwenye yale mashindano Diamond Platnumz alikuwa kama mgeni rasmi, hakuja kwa ajili ya kuperform, kwa ajili tu ya kushuhudia vipaji. Miongoni mwa watu ambao walichaguliwa ni huyu hapa mwamba kutokea Green City. Brother, inakuwaje?
Ya kama kawa bro.
Shwari?
Ya shwari kabisa.
Bwana, moja ya vitu kabla tujakuuliza jina, moja ya vitu ambavyo vilitokea pale, waliperform watu tofauti tofauti. Lakini Diamond akaja akakupick wewe, na kwenye listi ulikuwa wangapi kwenye wale washindi?
Kwenye wale washindi mimi sikuwa mshindi.
Umeona? Yeah, hakuwa mshindi kabisa, lakini jamaa Diamond alivyoenda mbele pale stejini akamchagua muuni. Unaitwa nani majina?
Kwa majina naitwa John Simon Henga, jina la sanaa natumia kwa Henga Flavor.
Okay.
Kuimba toka niko darasa la 4, muda mrefu toka niko mdogo, nilianzia kwenye gospel. After gospel, baada ya kumaliza form 4 nikaingia kwa Saidi Fella. Baada ya hapo, baada ya kuja kutoka pale kwa Fella nikawa nimejichanganya na sehemu nyingine kama aina za studio hizi, nikaenda Morogoro pale Sky Revolution, nikatoka pale nikahamia Africa cha Njombe. After kutoka Njombe nikaja Vibe Records ambayo iko Green City Mbeya.
Wakati uko kwa Mkubwa Fella, Diamond ushaikutana naye? Kwa sababu Diamond pia ni miongoni mwa watu ambao wanafanya kazi na Mkubwa Fella. Ushaikutana naye before na ndio maana labda alikuchagua pale?
No, Diamond kama Diamond sijui kukutana naye kwa sababu tukiwa pale kwa Fella sometimes yani tunakuwa tuko busy sana mambo. Si unajua kwa Fella, Fella apendagi yale mambo sijui msanii anakuona uko nje. Kwa hiyo muda mwingi tunakuwa tuko class, tunafanya music. Kwa hiyo hata ule muda wa kukutana naye unakuwa
Ila binafsi ulikuwa una hiyo dream ya kwamba siku moja na mimi niingie pale WCB au nifanye tu kazi na wale jamaa WCB pale?
yeah, your dream ilikuwepo muda mrefu, nilikuwa nao muda mrefu sana, na pia nilikuwa naomba sana Mungu itokee siku moja na mimi ni WCB hivyo.
Okay, tuje kwenye mashindano sasa ya Tulia. Ulikuwa una hiyo attention kwamba mimi nitashinda au ulijipangaje pangaje kabla ya kuperform kabisa? Kila kitu akili yako ilikuwa inakwambia nini?
Henga kama Henga mpaka amefanya mchakato wa kwenda pale Tulia Talent, maana yake aliamini kwamba atashinda. Lakini but
Kwenye tatu bora huko.
kwenye tatu bora sikuwepo pia. Kwa hiyo niliamini kwamba nitashinda, lakini kwa bahati mbaya hivyo ikatokea sikushinda.
Okay.
Yeah.
Ikaje wasimulie sasa watazamaji ilikuwaje kwaje mpaka Sir Diamond akakuchagua, kwa sababu kwenye ile listi ya watu watatu walioshinda ukuwepo. Ilikuwaje? Wasimulie, yani hiyo moment ilikuwaje?
Of course labda niseme kitu kimoja kwamba unajua muziki mzuri ni muziki mzuri siku zote, alafu mtu anayefanya kitu kizuri anaonekana. Kwa hiyo sipendi kuongelea vingi, lakini najua Diamond mwenyewe kuna nini kakiona kwangu. Anaelewa.
Yani alikuita ili, yani hebu tuambie, nataka msikilizaji mwenyewe aamini, mtazamaji aamini kwamba kweli jamaa Diamond alimchagua kabisa. Alikuita au ulijipenya penya tu mzee, bwana na mimi niliimba pale bwana.
Hapana, after show yangu baada ya mashindano pia kuisha, Diamond aliona kitu kwangu mimi. Baada ya mashindano kuisha alisema anataka atangaze mtu wake ambaye
Anampenda. Na alifanya hivyo kweli.
ya nalifanya hivyo kweli. Baada ya kufanya hivyo kweli ukafikia muda jamaa akanitaja Diamond. Kwa hiyo nikaenda stejini hapo, after hapo akaniambia tukutane tukae mezani mambo mengine yaendelee.
Okay. Kwa utaratibu ukoje kwa sasa hivi? Unaenda WCB kuingia kwenye lebo au utafanya tu kama single kwa sponsorship kutoka kwa Diamond Platnumz WCB
Kwa hiyo siwezi kuliongelea kwa sababu nataka nikishatoka Mbeya nielekee Dar es Salaam nikae naye chini ndo nitajua hapo inakuwaje, atanipa kitengo gani na kwa vipi hivyo.
kwa ajili ya kuonana nao? Kwa the way Diamond alivyo busy vile, unahisi utampataje? Ulipata mawasiliano au alikulinki na mtu kwamba ukifika tu pale Usafini kuna mtu utawasiliana naye huyu?
Hapana, lakini naamini nitakutana naye tu. Naamini iko kitu ya.
Okay.
Ya.
Mziki ni vita kali mzee.
Ya, ni kweli, ni kweli bro.
Una masingo YouTube ya kwako mwenyewe binafsi au?
Masingo yapo mengi sana yako mengi nimeachia achia huko.
Kwa nini usiamini kwenye uwezo wako? Why uliamini kwenye hizi talent, kuperform kwenye hizi talent?
Kitu kimoja kwamba msanii ukiwa single alafu hauna capital, huwezi ukaendelea kokote bro. Hata kama ukiwa unaimba vizuri bro, hauwezi ukaenda kokote. Muziki ni management, muziki unataka support ili uweze kusogea. Yeah.
Alright. Msanii gani mwingine ulikuwa unamwangalia kwamba huyu natamani sana nije nipate nafasi ya kufanya naye kazi kwa harakati zako za muziki? Na Diamond kukupa hili shavu.
Kwa hilo siwezi kuliongelea sana kwa sababu Tanzania wasanii ni wengi wanaofanya wapo, na mimi siwezaki kubagua msanii ya hivyo. Kwa hiyo yote atakayetokea
Unaandika mwenyewe au unaandikiwa sana?
Yeah, kila kitu nafanya mwenyewe.
Alright, perform kidogo ngoma ambayo Diamond mwenyewe aliclick, yani aliona kabisa hii kweli hii mzee, huyu jamani hatari.
Mie mpaka ni mawazo, hakuna niacha, oh. Yani we unaenda, we unaenda, oh, we unaenda, ah, play low, play low, yeah, play low, think by the way.
Yeah, by the way, Masanja TV. Alright bwana, mshikaji wetu kama hivyo ndo anatuaga Mbeya kwa ajili ya kuondoka kwenda Dizim, akahakikisha anakutana na WCB pale kama ambavyo Diamond alimwahidi. Mimi naitwa DJ9, nilikuwa na mshikaji wangu ambaye naweza nikasema mimi nakutakia safari njema mzee.
Nashukuru sana bro.
Naamini hutatuangusha.
Yeah.